Mpaka unasali. Pointi yetu ya pili ni sali kwa uvumilivu. Sali kwa uvumilivu. Mwambie jirani yako, sali kwa uvumilivu. Mama mjane tuliyemsikia katika Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8 alisali kwa uvumilivu. Mvumilivu ula, akivumilia sana na kula mbovu. Zinaweza zikaiva lakini bado yeye amevumilia. Kwa hiyo sali kwa uvumilivu. Unajua stamp haitoki kwenye bahasha mpaka bahasha inamfikia mlengwa. Haitoki kwenye bahasha. Yaani usitoke, gandamana na kanisa, gandamana. Usitoke, sali kwa uvumilivu. Kusali daima ni kutokuwa na likizo ya kusali. Ni kutokuwa na likizo ya kusali. Kuna baba mmoja alifotokopi sala za usiku akazitundika kwenye ukuta. Ikifika saa ya kusali anamwambia Mungu, anamuonesha sala zilipo. Mungu kama kawa. Kama kawa. Asa ni kama amechukua likizo. Hakuna likizo ya sala. Kuna likizo kazini, lakini hakuna likizo ya kusali. Ni kazi na sala. Mwambie jirani yako, kazi na sala. Mwambie kwa Kilatini, ora et labora. Ora ni sali, labora ni fanya kazi. Labora. Ora et labora. Leo mtajifunza Kilatini. Mtume Paulo anatuasa ukisoma waraka wake wa Wathesalonike, waraka wake wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, anasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Na ukisoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasema ombeni, tafuteni, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hiyo ni ya Biblia. Unajua vijana wengine wanacheza Wanachezea Biblia. Kuna msichana mmoja alimuona mvulana, akaona mvulana hataki kusema chochote. Akasema siutumie Mathayo 7:7. Kwa hata kijana alikuwa hajui Mathayo 7:7 inasemaje. Alipoenda kusoma kwenye Biblia, Mathayo 7:7 inasema ombeni mtapewa, tafuteni, bisheni hodi mtafunguliwa. Lakini upashi kutumia Biblia ovyo ovyo, tunaelewana? Kujinufaisha katika mambo ya binafsi. Inasema bisheni hodi na mlango utafunguliwa. Kwa Kiingereza inasema knock and the door will be open. It is one door at a time. Sasa mwingine anabisha hodi, Mungu anakuja kufungua, kumbe anabisha kwingine. Mungu anataka kufungua lakini anashinda uvumilivu. It is one door at a time. Kuomba kwake daima kulizaa matunda huyu mjane. Mungu anayejali mambo yanayohitaji umakini atatujibu tukimwomba daima. Lakini kuchelewa kwa Mungu si kukataa kwa Mungu. Unaweza ukaomba Mungu asikupatie kesho, asikupatie kesho kutwa. God's delays are not God's denials. Naomba tuseme kwa Kiingereza. God's delays are not God's denials. Naomba tuseme kwa sauti. God's delays are not God's denials. Yaani kuchelewa kwa Mungu si kukataa kwa Mungu. Mungu anaweza akachelewa kwa sababu gani? Mtakatifu Agustino, ili kitu kitamu zaidi kinapotarajiwa kwa hamu kubwa, kinaweza kuwa kitamu zaidi kinapotarajiwa kwa hamu kubwa. Yaani anazidisha hamu ili kitu kiwe kitamu zaidi. Ni kama Ukila chakula una njaa kweli, chakula kinakuwa kitamu. Kinakuwa kitamu. Ndio maana nasogeza muda ili tuwe na njaa kidogo. Lakini wewe unamaliza kupika huko. Yaani Mungu anachelewesha ili kitu utakapokipata useme nilikipigania, utakapokipata useme nilikifia, utakapokipata useme kwa kweli hiki nilikifanyia kazi, nilitoka jasho la damu. Utakipenda sana. Ni kama unapofanya mtihani wako ambao kwa kweli umestadi vizuri na udatazamia, unafurahia matokeo. Tuko wote. Kwa hiyo kuchelewa kwa Mungu si kukataa kwa Mungu. Mungu anachelewa kutujibu ili kuimarisha fadhila zetu. Uvumilivu wa mjane ulimshinda mtu mdhalimu. Si zaidi Mungu mwenye haki na mwenye upendo atakubali maombi yetu? Anachelewesha tu kwa faida yetu ili kuimarisha imani na uvumilivu wetu, alisema Mtakatifu Sirilo wa Alexandria. Kwa hiyo kuchelewa kwake kutujibu ni kwa faida yetu. Anataka kuimarisha fadhila, fadhila ya imani, fadhila ya uvumilivu, fadhila ya matumaini. Anakuchelewesha ili utakachokipata kiweze kukifurahia zaidi na uweze kuwa na fadhila.